Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amemkosoa rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo kwa kupinga mashtaka ya ugaidi yanayowakabili waandamanaji wanaodaiwa kutekeleza uhalifu wakati wa maandamano. Akizungumza katika mikutano ya Jukwaa la Usalama mjini Eldoret, Waziri Murkomen alitetea mashtaka hayo ya ugaidi akisema kuna ushahidi wa kutosha dhidi ya washukiwa, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Waandamanaji 71 wanaodaiwa kutekeleza uhalifu wakati wa maandamano ya Sabasaba na tarehe 25 Juni wataendelea kukabiliana na mashtaka ya ugaidi mahakamani baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kutangaza kwamba serikali haitalegeza kamba licha ya pingamizi kutoka kwa chama cha mawakili nchini LSK na viongozi wa upinzani.
Burning supermarkets, looting people's businesses. All those people are properly defined in the Prevention of Terrorism Act.
Murkomen akimkosoa rais wa LSK Faith Odhiambo kwa kupinga msimamo wa serikali kuhusu mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji hao.
On this one, she's damn wrong. Yeah, she is actually on the wrong side of history. She needs to quickly salvage her reputation by siding with criminals and terrorists and trying to defend them.
Aidha, pendekezo la kupunguza kwa kiwango cha dhamana dhidi ya waandamanaji wanaoshtakiwa pia limekosolewa na waziri.
I totally disagree with those who do want to make it lighter. They want to make it look cheap.
Waziri alikuwa akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa kikao cha Jukwaa la Usalama. Huku maoni tofauti yakitolewa kuhusu jinsi wahalifu kwenye maandamano wanavyopaswa kushtakiwa mahakamani, idara ya polisi inashikilia kwamba yeyote atakayepatikana na kosa la uharibifu basi atashtakiwa kwa kosa la ugaidi. Seth Olale, runinga ya Citizen, jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu.
Taarifa yake Seth Olale inatamatisha.